Naomba nilitamke tena hili neno la unabii wa mwaka huu. Biblia inasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Ni Mungu anasema na sisi. Mungu ndiye anasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Na tena akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Wakati Mungu anasema na mimi maneno haya, nilidondoka chini. Neno la Mungu linaposema huwa sio la kawaida kama Mungu anakusemesha. Mungu akasema, uso wangu utakwenda pamoja na wewe. Mungu ndilo neno alilolitamka kwa kinywa chake mwaka huu, uso wake utakwenda pamoja na wewe. Uso wa Bwana utakwenda pamoja na wewe. Uso wa Bwana utakwenda pamoja na wewe. Musa, uso wa Mungu ulipokwenda pamoja naye, Biblia inasema, Biblia inaniambia watu wakashindwa kumtazama kwa sababu uso wake umekwenda na uso wa Mungu. Soma ile 34 Kutoka, anasema Musa akasema na Mungu uso kwa uso kama mtu asemavyo na rafiki yake. Ndicho kilichopeleka uso wa Mungu kwenye uso wa Musa. Musa anashuka mlimani, watu wanamtazama, wanaficha nyuso zao kwa sababu uso wa Mungu unakwenda pamoja naye. Uso wa Mungu ni unapokwenda pamoja na wewe, uso wa Mungu utakwenda pamoja na wewe. Nasema tena, uso wa Mungu utakwenda pamoja na wewe. Uso wa Mungu utakwenda pamoja na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya! Uso wa Mungu utakwenda pamoja na wewe. Sauti ya Mungu na isikike kwenye moyo wako. Sauti ya Mungu isikike ndani yako, na aseme na wewe uso kwa uso, na uso wake uende pamoja na wewe. Hakuna mtu atakayekaza macho kukuangalia kwa husuda, kwa sababu uso wa Mungu utakuwa na wewe. Uso wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Musa anashuka, uso wake na uso wa Mungu vimeambatana, hawezi kutazama. Neema hii ije juu yako, Roho Mtakatifu aliweke hili juu ya maisha yako, na neema ya Mungu yakaje juu yako. Kama Bwana ishivyo, kama Roho wa Bwana ishivyo, nguvu hii iambatane na wewe mwaka huu wote. Tamka maneno haya, uso wako Bwana na uende pamoja nami. Sema kwa nguvu kwa wale ambao tunatamani.
Uso wako Bwana uende pamoja nami. Uso wako Bwana uende pamoja nami. Uso wako Bwana uende pamoja nami. Pokea kwa nguvu za Bwana. Pokea kwa Roho wa Mungu. Say, Rimelina Bagaripa Rapa. Oh, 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 oh. Isarabisha. Uso wa Bwana uende pamoja nawe. Linamaripe sola baba rabotai olibikere babasha rabasaka rababa. Oh, upako wa kutembelea, upako wa kutembelea uje juu yako, uje juu yako. Alimeripe shilibibilalai, upako wa kutembelea uje juu yako. Ninalebashaka rebesekerebebe limoilasha. Oh, upako wa kutembelea, oh, kwenye magumu wa maadui, upako wa kuchukulia mema yote, upako libisaria karabo okolezori libike, upako wa kuchukulia mema yote ya Mungu uje juu yako. Lipike saboria lai repalababoseka, upako wa kutembelea, wa kuchukulia mema yote ya Mungu uje juu yako. Lipesora babara, upako, upako uje juu yako, upako, upako uje juu yako. Epakakabarabashaka lipekuletabasha, upako wa kutembelea uje juu yako, upako wa kuchukulia mema yote ya Mungu uje juu yako, upako wa kutisha maadui uje juu yako, upako wa kushinda yote uje juu yako, wa kuchukulia mema yote ya Mungu uje juu yako, upako wa kushindia uje juu yako, upako wa kuchukulia mema yote ya Mungu uje juu yako, upako wa kushindia maadui uje juu yako, upako wa kuchukulia mema yote uje juu yako, katika jina la Yesu. Upako wa kushinda maadui uje juu yako, upako wa kuchukulia mema yote uje juu yako, upako wa kushindia uje juu yako, upako wa mema yote ya Mungu uje juu yako, upako wa kushindia uje juu yako, upako wa mema yote ya Mungu uje juu yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, jina la Yesu Kristo, upako wa kushindia uje juu yako, wa kushinda maadui zako uje juu yako, wa kushinda adui zako uje juu yako, na upako wa mema yote ya Mungu na uje juu yako, katika jina la Yesu Kristo. Upako wa kushindia yote na uje juu yako, upako wa mema yote ya Mungu uje juu yako, upako wa kushindia na uje juu yako, upako wa mema yote ya Mungu na uje juu yako, katika jina la Yesu Kristo. Upako wa kushindia uje juu yako, wa kupokelea mema yote ya Mungu uje juu yako, upako wa kushindia uje juu yako, upako wa kupokelea mema yote ya Mungu uje juu yako, upako wa kushindia uje juu yako, upako wa kupokelea mema yote ya Mungu uje juu yako, upako wa kushindia uje juu yako, upako wa kupokelea mema yote ya Mungu na uje juu yako, upako wa kushindia uje juu yako, upako wa kupokelea mema yote ya Mungu na uje juu yako, upako wa kushindia na uje juu yako, upako wa kupokelea mema yote ya Mungu. Neno la Bwana likatimie kwako. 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 Timie kwako. Neno la Bwana likatimie kwako. Neno la Uso wa Mungu utakwenda pamoja na wewe, na Mungu atapitisha wema wake wote kwetu. Kwa hiyo nataka tu tumshukuru Mungu kwa wimbo huu, ndio tutakuwa tumemaliza ibada yetu.
Umekuwa nami, umetembea nami, niko hapa kushukuru Mungu wangu. Umekuwa nami, umetembea nami, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Umekuwa nami, wewe umevuka nami, niko hapa kushukuru Mungu wangu. Umekuwa nami, umetembea nami, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Umekuwa nami Yesu Baba wewe, Bwana umekuwa nami Yesu wewe, umekuwa nami Yesu nami wewe, sema umekuwa nami Yesu, nimerudi. Mungu wangu, wewe Mungu wangu, niko hapa leo. Sema Mungu wangu, niko hapa leo. Wewe Mungu wangu, sema Mungu wangu, nimerudi leo. Nimerudi kama Ana, nimerudi kama wakoma. Yesu wewe, nimerudi kama Israeli, yale ulinitendea Bwana Baba wewe.
Ninatamani wote tungeimba kumshukuru Mungu. Wengine wanasema wamefanyiwa operation 4, wengine wamepata ajali, wengine wameinuliwa kiuchumi, wengine wamepata watoto, wengine Mungu amewaongeza. Hebu tuimbe tu, turudi kumshukuru Mungu. Tumuonyeshe shukurani Mungu, peleka moyo wa shukurani kwa Mungu. Na zaidi ya yote, Mungu ameahidi mwaka huu kutembea na wewe kwa karibu kuliko siku zote ulizoishi duniani. Mungu atakuwa karibu na wewe kuliko siku zote. Atatembea na wewe, uso wake ukikutazama, uso wake ukikuongoza, uso wake ukikuangalia. Na anasema mema yote atayapitisha mbele yako, atakuletea mema yaliyo mbali ambayo usingeyafikia kwa elimu yako wala kwa cheo chako wala kwa nguvu zako wala kwa kazi yako. Mema hayo Mungu atayaleta kwako. Hebu tuimbe wote, natamani kila mtu, oh, sauti yako imwambie Mungu nimerudi. Mwambie Mungu nimerudi kukushukuru, ninarudi kukushukuru, ninarudi kukuambia asante. Hebu tumwimbie Mungu.
Mungu wangu, nimerudi leo. Sema Mungu wangu, si Mungu wangu, niko hapa leo.
Kutoka nafsini mwako, kutoka rohoni mwako, mpe sadaka ya maneno ya asante. Mungu ametusaidia, Mungu ametuinua, Mungu ametutetea, Mungu amekuwa mwema kwetu, Mungu amekuwa mkarimu, Mungu amekuwa na masamaha, amesamehe makosa yetu, ametuosha, ametutakasa, ametupaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Mungu ametukaribia, ametupa siku nyingine, ametupa miaka, ameongeza mwaka mwingine mbele yetu ili tukamtukuze, ili tukamtumikie. Baba, ninakubariki, ninakuheshimu kwa wema wako kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa hili ambalo Mungu unaliongeza ukubwa siku hadi siku, unaliongeza kiroho siku hadi siku, unaliongeza nguvu siku hadi siku, unaliongeza ufahamu siku hadi siku, unaongeza maisha ya mmoja mmoja siku hadi siku, unaongeza baraka za afya siku hadi siku, unaongeza kiuchumi maisha ya mtu mmoja mmoja siku hadi siku, unatuongeza kiidadi, kikanisa, kifamilia. Baba asante, Baba utukuzwe. Asante Mungu wa mbingu na nchi, unastahili heshima. Wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Baba wa mianga, wewe ni Mungu wa milele. Umetupa na mwaka huu kuwa mwaka wa amani. Tena neno lako linasema ni mwaka wa kutupa raha, ni mwaka wa kutupa raha, ni mwaka wa kutupa raha. Umetuandalia mwaka wa kupokea raha, wa kupokea furaha, wa kupokea amani, wa kupokea ushindi, wa kupokea furaha, wa kupokea neema, wa kupokea baraka. Na mema yako Mungu yote umeyaleta ndani ya mwaka huu. Kila mmoja anapokea mema ndani ya mwaka huu, kila mmoja anapokea mema kutoka kwako Mungu, mema kutoka kwako Mungu, baraka kutoka kwako Mungu, ushindi kutoka kwako Mungu, fadhili kutoka kwako Mungu, wokovu kutoka kwako Mungu, afya kutoka kwako Mungu, ufahamu kutoka kwako Mungu, kuongezeka kielimu kunatokea. Baba asante, Baba asante, Baba asante. Utukuzwe Mungu, ubarikiwe Mungu. Tunakupa heshima na utukufu, enzi na mamlaka. Wewe uliye juu, wewe uishie milele, wewe utawalaye milele, wewe uliye juu ya yote, wewe mwenye nguvu juu ya nguvu zote, wewe uliye Bwana juu ya mabwana, wewe uliye Mungu juu ya miungu, wewe uliye nguvu juu ya nguvu, wewe uliye mfalme juu ya wafalme, wewe uliye Mungu juu ya miungu. Baba, wewe ni Mungu, tumekuja mbele zako, tukupe heshima, tukupe utukufu, maana umekuwa na sisi, umeonekana kutupenda, kujidhihirisha, kutupigania. Umetulipia ada za watoto wetu, umelipa ada za watoto wetu, umeponya vyombo tunavyosafiria. Baba, si kati ya magari mengi mamia maelfu yaliyopinduka, magari yetu hayakupinduka. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Kati ya makaburi yaliyochimbwa yakawekwa watu, ya kwetu hayakuwepo. Sisi umetuacha chini ya jua tena, tuone mwanga wa jua, tuone mema yako, tuone fadhili zako, tuone utukufu wako. Umetupa nafasi ya kutengeneza pale tuliposhindwa, pale tulipokosea, yale ambayo hatukuyafanya vizuri. Umetupa siku, umetupa mwaka huu wa kurekebisha, ili ututendee mema, ili ututendee mema, ili utukaribie, ili utuinue, ili utufariji, ili utuponye, ili utufariji, ili ututukuze, ili ututangaze, ili ututambulishe katika